Mimi ni mkurugenzi wa sheria ndani ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Leo tumemleta mahakamani mtuhumiwa ambaye alipublish au alisambaza picha za utupu ndani ya mtandao kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni kinyume cha sheria chini ya kifungu cha 14B cha sheria ya makosa ya mtandao. Ujumbe kwa jamii ni kwamba mtandao itumike vizuri kujenga maadili mema kwa Watanzania. Mitandao ni forum nzuri ya kujipatia kipato na kujenga maadili mema, lakini mitandao ikitumika vibaya, basi ndo wale wanaofanya vile wanatenda makosa. Na sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tuko makini na kikosi kiko makini kila mara na wakati wote tuko macho. Watu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo vya kuposti picha za utupu mtandaoni watakamatwa na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria, kama hivi leo mlivyoona Wema Sepetu ambaye alifanya hivyo amefikishwa mahakamani. Kingine, tunaomba mtu yoyote ambaye anajulikana au ambaye hatajulikani mwenye picha za namna hiyo kwenye simu yake afute mara moja. Asipofanya hivyo atakumbana na mkono wa sheria, kama hivi leo mlivyoona, mmeshuhudia wenyewe huyu mtuhumiwa alivyoletwa mahakamani. Tuna utaalamu mkubwa uliobobea, tuna wataalamu waliobobea na wako mahala pote. Kwa hiyo yoyote ambaye anafanya vitendo vya namna hiyo ajue kwamba atakamatwa na ataletwa kwenye mkondo wa sheria na atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa mfano, kwa kosa kama alilotenda Wema pamoja na watu wengine ambao wana tabia ya hivyo, uwezekano wa adhabu ya juu kwa Wema Sepetu kama atakutwa na hatia ni upi? Labda ungelielezea hilo.
Ni kifungo, na kifungo sheria inatoa kifungo cha zaidi ya miaka 7 jela na vile vile faini isiyopungua milioni 20. Kwa hiyo nawasihi Watanzania watumie vizuri mitandao, na kweli tuko makini na tuko very serious on this. Hatuwezi kukubali maadili ya Watanzania yaharibike kwa kutumia mtandao. Mtandao ni jambo jema, ni forum nzuri, lakini ni forum ambayo inapaswa itumike vizuri kujiletea kipato na kusambaza maadili mema. Lakini anayefanya vile kwa kutambaza picha ambazo haziruhusiwi kimaadili, basi atakumbana na mkono wa sheria chini ya kifungu cha 14B cha sheria ya makosa ya mtandao.
Majina yako kamili, mheshimiwa. Kwa kamili.
Mimi naitwa Johannes Kalungula.
Labda kwa tafsiri ya sheria, mtu akisema picha za ngono ama zenye maudhui ya ngono ni za aina gani? Kwa sababu si wote wanaofahamu.
Nafikiri is pornography pictures. Kwa
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.